Naam, nikukaribisha mtazamaji wa News Update Media katika kipindi cha mpira kitaani, na leo niko na mchambuzi wa kabumbu ambaye atatuchambulia mechi kadhaa na mambo mengi ya kisoka, tukianzia hapa kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Uko nami Sports Lady Edita saa 8 na mchambuzi wangu ni Kefa Siki Acrobatic. Karibu sana. Bana, mambo vipi?
Ya, safi, niko vizuri na safi sana.
Kwa ambaye kufahamu, labda unaweza ukamjulisha ukamtambulisha yeye mwenyewe, majina yako ni nani, unatokea wapi, aweze kukufahamu.
Ya, langu jina mimi naitwa Kefa Sika. Hilo ni lile ambalo lipo kwenye vitambulisho, lakini jina ambalo kwenye tasnia mara nyingi nalitumia ama kwenye kazi ni Kefa Siki Acrobatic. Ni mzaliwa lakini pia ni mkazi wa mkoa wa Iringa, Iringa Tanzania.
Bana, karibu sana News Update Media.
Nashukuru sana na imekuwa ni nafasi nzuri na furaha kubwa sana kuwepo hapa. Kikubwa tu nimeshukuru na nimefurahi kuwepo, lakini endeleeni kufanya kazi na Mwenyezi Mungu ajalie ni heri ili mfike mbali zaidi.
Basi nashukuru. Basi tuanzie kabisa hapa kwetu Tanzania kuhusiana na mechi kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly. Kwanza mchezo tuutazame utakuwa mchezo wa namna gani?
Yeah. Ni mojawapo kati ya michezo bora, lakini pia ni mchezo mgumu. Mchezo mgumu kwa sababu ukitazama timu zote mbili kwa namna ambavyo zimekuwa zikicheza kwa siku za hivi karibuni, lakini ukiangalia rekodi overall ya timu zote mbili ni rekodi kubwa. Ukitazama kwa upande wa klabu ya Young Africans, unapotaja klabu kubwa Afrika kwa siku za karibuni, hasa kwenye kiwango, hawezi kuacha kuitaja klabu ya Young Africans. Imekuwa ni moja kati ya timu ambayo wanafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ambayo wanashiriki. Young Africans ni finalisti wa kombe la shirikisho mwaka 2023 dhidi ya USM Alger. Ukirudi upande wa National Ahly, unaizungumza klabu kubwa kuliko klabu zote barani Afrika, kuanzia kwenye ubora kwenye zile renki za FIFA, renki za CAF, lakini pia kwenye ubora wa renki za IFFHS, kwa maana ya kwamba shirikisho la takwimu na historia duniani kwenye soka. Simula vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari ina ukubwa mkubwa. Ukija kwenye mafanikio na vitu vinginevyo. Kwa unaona kabisa zinakwenda kucheza timu ambazo ziko bora. Utofauti mdogo sana kwenye hizi timu unakuja kwenye vitu viwili: daraja pamoja na kiwango kwa siku za hivi karibuni. Mmoja yupo kwenye kiwango cha hali ya juu sana ambaye ni Young Africans, wakati Al Ahly hawapo kwenye kiwango kikubwa, lakini wapo kwenye daraja kubwa. Yaani leo hii unapozungumza Al Ahly ni timu ambayo tayari mara zote wanakuwa wapo kwenye daraja kubwa. Kwa hiyo obvious lazima utakuwa ni mchezo mgumu. Sasa sehemu ya kwanza ambayo inafanya binafsi niamini kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, kitu cha kwanza ni ubora wa timu zote mbili. Ukitazama ubora wa National Ahly, ukitazama ubora wa Young Africans, tukija kwenye issue ya ubora kwa maana ya kwamba quality, timu zote mbili zina ubora ndani ya kiwanja, lakini pia nje ya kiwanja. Ukija kwa National Ahly, ndani ya kiwanja wana wachezaji ambao wana ubora mkubwa, washafanya kila kitu. Golini yuko mtu kama Mohamed El Shenawy, ni goalkeeper ambaye hakuna mtu ambaye afahamu ubora wake. Ni mojawapo kati ya walinda milango ambao wamedumu kwenye ubora kwa muda mrefu. Ukienda katikati ya kiwanja, amini ndani ya kiwanja, safu ya ulinzi, safu ya kiungo, safu ya ushambuliaji pia the same. Angalia kwenye safu ya ulinzi kuna akina Abdul Monem, si ndio? Akina Ali Malol, hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa wachezaji, akina Mohamed Khani. Ukienda safu ya kiungo kuna akina Mohamed Hafsha na wachezaji wengine akina Mohamed El Shahati. Kwa hiyo unaona National Ahly ni timu ambayo tayari ina kundi kubwa la wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Akina Percy Tau kwenye safu ya ushambuliaji, Mohamed Karaba, Anthony Modeste kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani. Ukija Young Africans pia ni timu ambayo ina wachezaji ama ina muunganiko wa wachezaji ambao wana ubora mkubwa kwa siku za hivi karibuni. Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na wachezaji wengine ni sehemu ya kwanza ambayo kwenye ubora wise, kwenye tukiangalia kwenye quality wise inafanya tuone huu mchezo unakwenda kuwa ni mchezo mgumu. Lakini huu mchezo kuna wakati unaweza kaja kuamuliwa na kiwango cha timu kwa wakati husika. Ukitazama kwa siku za hivi karibuni, Young Africans kwenye michezo mitano ya mwisho ameshinda michezo minne, kapoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya CR Belouizdad, kapoteza bao 3-0. The rest michezo mingine ameshinda. Kushinda ambako Young Africans ameshinda, amekuwa akishinda magoli kuanzia mawili kwenda mbele kwenye kila mchezo ambao amekuwa akicheza, wakati safu yake ya ulinzi imekuwa imara, imekuwa hairuhusu sana mabao kwenye mechi za mwishoni. Ukitoa hii mechi ambayo amefungwa bao 3-0, mechi zingine alikuwa either atashinda 5-0, 5-1, 1, yani kwa ana uhakika mkubwa wa kufunga, ila yeye kufungwa sio sana. Huo ni uimara mkubwa. Ukienda upande wa pili wa National Ahly current kwa siku za karibuni, Kwenye ubora hawana ubora mkubwa kwenye kupata matokeo, kwa maana ya kwamba kiwango chao kwenye form, kiwango chao kiko chini, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi almost tano za siku za karibuni imekuwa ni timu ambayo hawapati matokeo mazuri. Wameshinda mechi ya mwisho dhidi ya Medeama, mchezo wa ufunguzi wa klabu bingwa kwenye hatua ya makundi, walishinda bao 3-0, lakini mechi zingine za nyuma imekuwa ni timu ambayo wanapoteza, wamekuwa wanafungwa na vitu vinginevyo, na hata kama watashinda basi ushindi wao umekuwa ni 2-1, 3-2, 3-3, kwa maana ya kwamba hakuna uwiano mzuri kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji.
Hapo hapo tusalie. Kwa hiyo tutazamia huu mchezo utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na magoli mengi au utakuwa na magoli machache?
Uimara mkubwa wa National Al Ahly, uimara mkubwa wa timu za Uarabuni ni udhaifu mkubwa wa Young Africans. Sijui kauli unaelewa vizuri. Yaani uimara mkubwa wa timu nyingi za Uarabuni ndio udhaifu mkubwa wa Young Africans. Uimara mkubwa wa timu za Uarabuni, sehemu ya kwanza sana ambapo wanafanikiwa ni kwenye matumizi ya nafasi, matumizi ya mipira ya kushtukiza counter attacks, matumizi ya mipira ya kutengwa aidha kona ama faulo, na matumizi ya mipira ya juu. National Al Ahly wamekuwa na uimara mkubwa sana kwenye matumizi ya counter attacks, kwa maana ya kwamba hawaji sana, lakini wakija mara chache kwenye nyakati ambazo wewe haupo kwenye shape ya kujilinda vizuri, wao ni rahisi kupata mabao. Na Young Africans wamekuwa na huo udhaifu kwenye nyakati ambazo wanakuwa na mpira wanaenda kushambulia, wamekuwa wanaacha mianya mingi. Wanapoacha mianya imekuwa inakuja kuwagharimu pindi ambapo timu pinzani wanakuja kwenye kushambulia. Kwenye mpira miguu tunazungumza kauli moja kwamba nyakati ambazo unashambulia upo kwenye hatari kubwa zaidi ya kushambuliwa kuliko yule ambaye unamshambulia. Wakati ambao unashambulia, maana yake unaenjoy kucheza mpira, kuna mianya mingi ambayo unaiacha. Kwenye mpira miguu tunaamini kuna pattern, lakini kuna shape. Young Africans mara nyingi wanapokuwa wanashambulia wanahama kabisa kwenye pattern, wanahama kwenye shape. Hivi vitu vyote wanaviacha. Wanajikuta kuna muda wako shagarabagara, wanaacha nafasi kubwa, nafasi ambayo wapinzani wamekuwa wakiitumia. National Al Ahly wana ubora mkubwa wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza, wana wachezaji ambao wana ubora wa kutembea kwenye umbali mrefu. Yuko Pestau ambaye mara kadhaa anacheza kwenye wingi ya kulia, lakini pia yuko Reda Slim, mchezaji wa msimu jana wa USM Alger ambaye ana uwezo mkubwa wa kutembea kwenye eneo kubwa. Maeneo ambayo Young Africans mara nyingi wachezaji ambao wanatakiwa kuwepo kwenye maeneo ya kimsingi wanakuwa hawapo. Kwa hiyo tayari ni mchezo ambao binafsi nategemea ama naamini utakwenda kuwa na mabao mengi. National Al Ahly wanafunga sana. Wanafunga, wanafunga, wanafunga. Wanafunga kwenye madhaifu ya Young Africans, ambayo madhaifu ya Young Africans ni kwenye kukaba counter attacks, lakini kwenye kucheza mipira ya juu. Ni mojawapo kati ya changamoto kubwa sana ambayo Young Africans wamekuwa nayo, kucheza aerial balls. Na hii sio tu kwa Young Africans, kwa timu nyingi, kuanzia timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini hata vilabu kutoka hapa nyumbani ya Tanzania vimekuwa vina changamoto ya kucheza mipira ya juu. National Al Ahly udhaifu wao mkubwa uko sehemu moja kama sio sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, usiwaruhusu wakatembea wakahama kwenye eneo lao wakaja kwenye eneo lako. Upande wa kushoto wa National Al Ahly anacheza Ali Malol pamoja mara nyingi na Reda Slim. Ukimwacha Ali Malol apande avuke mstari wa katikati, maana yake tayari unasababisha madhara makubwa kwenye eneo lako. Upande wa kulia mara nyingi anacheza Mohamed Hani pamoja na Pestau, Pesi Mustau, jezi nambari 10. Ukiwaacha hawa wachezaji wakavuka mstari, hasa huyu Mohamed Hani ambaye anacheza nambari 2, wakavuka mstari wakaja kwenye eneo lako, wanakuwa na hatari kubwa zaidi. Udhaifu mwingine, current National Al Ahly hawapo kwenye ubora mkubwa kwa sababu ya wachezaji wengi wamechoka. Yaani ukiangalia kikosi cha National Al Ahly wachezaji wengi wamechoka kwa sababu wametumika muda mrefu, lakini pia wamekuwa wanakumbwa na majeraha. Ni wachezaji wachache sana ambao wamekuwa wana uwezo mkubwa wa kucheza vizuri, wachezaji wachache ambao kwa siku za karibuni kwa National Al Ahly wana uwezo wa kuja kutoa 10 ya 10 kwenye kila mchezo ambao wanacheza, lakini kwenye madhaifu madogo ambayo utakuwa nayo ni watu ambao wanayatumia vizuri. Udhaifu mwingine wa National Al Ahly ni kwenye maeneo matatu ya kiwanja. Wana maeneo mawili ambayo yanafanya vizuri. Wana safu ya ulinzi ambayo inafanya vizuri, wana safu ya kiungo inayofanya vizuri, wana safu ya ushambuliaji ambayo ni mbovu. Kwa mfano, kwenye game ya mwisho dhidi ya Medeama walipiga shot, maana ya shoot ambayo yalipigwa obviously ilikuwa ni zaidi ya 20. Mashuti zaidi ya 20 yaliyolenga lango yalikuwa zaidi ya 15. Wanapata mabao haya mawili. Maana wanapata mabao matatu. Maana unaona kabisa hawa jamaa kwenye safu ya ushambuliaji wana changamoto, na hii inatokana na nini? Wachezaji ambao wanacheza pale kwenye safu ya ushambulizi wa National Al Ahly kwa siku za karibuni hawapo kwenye ubora wao ambao tumewategemea. Namalizia kwa kumalizia hapo editor, kwa National Al Ahly ukitazama Mtu kama Mohamed Karaba hayupo kwenye ubora wake ambao watu wengi tulikuwa tukimtegemea. Antonio Modeste the same, katoka Borussia Dortmund amefika pale pia amekuwa hana kiwango kizuri. Kwa hiyo bado tukirejea kwenye swali la msingi, unakwenda kuwa ni mchezo ambao utakuwa una magoli mengi. Young Africans wanafunga sana, wapinzani wanafungwa. Young Africans pia wanafungika, lakini National Al Ahly wanafunga.
Kwa hiyo sasa Mwalimu Gamondi aingie na mfumo gani ambao utamsaidia yeye kuchukua alama tatu katika mchezo huo
Kuna vitu viwili ambavyo Mwalimu Gamondi anahitaji kuvifanya. Cha kwanza ni kuingia na mfumo rafiki kwenye mchezo. Cha pili, azungumze na wachezaji wakacheze kulingana na mahitaji ya mchezo husika.
husika?
Current Young Africans hacheze ligi kuu soka ya Tanzania bara, yuko kwenye michuano mikubwa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Unapokuwa unaingia kwenye mchezo wa mpira miguu, kwenye mchezo wowote ule, lazima uwe na plani husika ya mchezo husika, lazima uwe na plani ya mechi husika. Young Africans mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad aliucheza mpira mwingi sana. Ukiangalia kwenye takwimu, ukiangalia kwenye umiliki wa mpira, alimiliki kwa kiasi kikubwa, lakini hakucheza kulingana na mahitaji ya mchezo. Michezo hii ya kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika haihitaji mtu kupiga pasi nyingi, haihitaji chenga nyingi. Tunachokihitaji ni matokeo, na kwenye mpira wa miguu tunaamini kwamba timu bora ni ile timu ambayo inapata matokeo. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi anahitaji sana kwenye mfumo ambao mara nyingi amekuwa akiutumia wa 4-2-3-1, anaweza kusalia na mfumo mama, mfumo wa kimsingi, lakini akaja kuwapa wachezaji majukumu ya kwenda kufanya ndani ya kiwanja. Kuna vitu viwili, kuna role and position, kuna nafasi na majukumu. Unapokuwa ni mchezaji ambaye unacheza pengine kwenye eneo la ulinzi, hiyo ni nafasi ambayo unaicheza, lakini una majukumu yako ya kimsingi ambayo inatakiwa uyatimize. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kwenye ule mfumo ambao Mwalimu Gamondi anautumia, anahitaji kwenda kuzungumza na wachezaji, anahitaji kuwatengeneza wachezaji wakacheze kwenye nafasi na majukumu yao. Ikiwa mchezaji atakuja kucheza nje ya nafasi, anakwenda kutimiza majukumu yawe majukumu ambayo yana faida kwenye timu. Jukumu la kwanza la mshambuliaji ni kufunga. Hiyo ni kazi ya kwanza. Maana yake washambuliaji wa Young Africans wanahitaji kucheza kwenye nafasi zao, wanahitaji kufunga. Jukumu la kiungo nambari 10, kazi ya msingi ya kwanza ni kutengeneza mabao, kutengeneza nafasi. Nambari 10 ya Young Africans akatengeneza nafasi. Jukumu la kwanza la mlinzi wa Young Africans, aidha ni wa kushoto, kulia ama wa katikati, ni kuzuia timu yake isishambuliwe. Basi wachezaji wakacheze kwenye nafasi, alafu kitu kingine wakatimize majukumu. Kilichowaponza mchezo wa kwanza, walicheza mpira mwingi kwenye nyakati ambazo timu inakuwa ina mpira, wakawa wanaacha mianya mingi. Unapoacha mianya mingi, wachezaji cha kwanza wanakuwa hawapo kwenye nafasi, cha pili wanashindwa kutimiza majukumu yao ya kimsingi. Obviously ni lazima utafungwa na ni rahisi kufungwa. Unakwenda kucheza na timu ambazo, timu za Uarabuni, timu ambazo hazihitaji nafasi 100 kwenda kukufunga, wanahitaji nafasi mbili kufunga bao moja, kufunga mabao mawili. Mwalimu Gamondi anahitaji kwanza kuzungumza na wachezaji kwenye ishu ya kimbinu, ishu ya mfumo, anaweza kwenda na mfumo ambao umezoeleka. Unajua kwenye mpira miguu kuna ile kauli tunaizungumza mara nyingi, a winning team always never change, kwamba timu inayoshinda mara zote haibadiliki. Mwalimu anaweza akaenda na timu ambayo mara nyingi amekuwa akienda nayo. Kitu ambacho anahitaji kwenda kukiongeza ni cha kwanza ni hicho, akazungumza na wachezaji wakacheze kwenye nafasi, wakatimize majukumu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, akaimize majitoleo ndani ya timu, ndani ya wachezaji. Mara kadhaa Young Africans wamekuwa wanakumbwa na hii changamoto, wamekuwa na wachezaji ambao wanawakaba wachezaji wengine. Yaani leo hii Kennedy Musonda anacheza nambari 9, akipoteza mpira amesimama, amerelax kabisa, hana shida, mwanaume wa watu, sio? Ukija kwa Stephane Aziz Ki, kuna nyakati anapoteza mpira alafu ametulia, unawaachia mzigo wa wachezaji wengine. Young Africans wanahitaji kuwa na majitoleo makubwa, wanahitaji kupambana kwa ajili ya dakika 90 ambazo zinaonekana kwenye mchezo husika. Unapocheza kwenye mechi kubwa, unahitaji kucheza kikubwa. Kucheza kikubwa sio kupiga chenga nyingi, sio kupiga pasi nyingi. Kucheza kikubwa ni kutengeneza nafasi chache, ni kuzitumia nafasi upate matokeo. Kitu cha mwisho Young Africans ambacho anahitaji kukifanya, tukitoka kwenye nafasi na majukumu, kuna kitu kinaitwa space and time. Kuna kitu kwenye mpira tunaita ni nafasi na muda. Young Africans wanahitaji kuto kuachia muda National Al Ahly, wanahitaji kuto kuachia nafasi. Hapa maana yake ni nini? Maana yake iko hapa kwamba timu nyingi za Uarabuni ukiziachia nafasi ya kutembea eneo kubwa, ukiziachia nafasi ya kutengeneza nafasi, yani ukiachia nafasi ya kutengeneza nafasi za kwenda kufunga, ukawapa na muda, obviously lazima watakuadhibu. Unafanya nini sasa? Maana cha kwanza Young Africans wachezaji wanatakiwa kukaba mtu kwa mtu, man to man marking, Wanahitaji kukaba njia, wanahitaji kukaba maeneo ambayo ni zone marking. Wakifanikiwa kwenye hayo maeneo, maana yake tayari wataziba ile mianya ya National Al Ahly kupitisha na kupenyeza mipira ambayo mwisho wa siku inaweza ikaja kuwa na hatari kwenye eneo la Young Africans, kwa maana ya kwamba wanahitaji kuto kuwapa nafasi National Al Ahly, lakini wakiwapa nafasi wanahitaji kuto kuwapa muda wa Al Ahly kufanya maamuzi ili kuja kupata matokeo. Tukimalizia kwenye ile ndio ambayo nilikuwa nazungumza hapa, ukitazama kwa siku za karibuni mabao mengi ambayo National Al Ahly wanayafunga, wanaachiwa nafasi, wanaachiwa na muda. Kwenye mpira wa miguu ukishamwachia mpinzani nafasi, ukamwachia na muda, ni rahisi sana kukuadhibu, hasa kwa hizi timu kutoka kwenye ukanda wa magharibi, kwa maana ya kwamba Uarabuni. Wanahitaji kuwa makini hapo, wanahitaji kuto kuachia nafasi, lakini pia wanahitaji kuwa makini na muda, wasiwachie muda wa National Al Ahly kutengeneza mipango, lakini pia kutengeneza mashambulizi ambayo yatakuwa yana hatari kubwa kwa upande wa Young Africans.
Yanga atabaki na alama tatu nyumbani.
Oh, siwezi kuwa mtabiri tambi tambi. Unajua kuna wakati haya mambo ni ngumu, lakini kama watacheza kulingana na mahitaji ya mchezo husika, wanaweza wakapata matokeo. Huu ni mpira wa Afrika, hii ni soka. Unaweza kupata matokeo popote kama tu umejipanga vizuri, kama utaamua kufanya vizuri. Naamini kama watacheza kulingana na mahitaji ya mchezo husika, alama tatu zinaweza zikasalia, lakini wasipofanya vizuri, obviously pia wanaweza wakapoteza na sio tu mechi hii, wanaweza wakapoteza mechi zote kwenye makundi kama watakuwa hawana nidhamu ya kimchezo kwenye wakati husika.
Tukiachana na mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly, tuhamie nje kidogo, twende kwa hawa watani wenzake Simba Sports Club ambaye naye anaenda kucheza kwenye kibarua hicho hicho cha CAF Champions League. Mchezo wao kwanza unauzungumziaje? Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni kama kawaida mchezo mgumu. Unajua kwenye mpira wa miguu hakuna mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu, lakini Simba ana kazi ya ziada ya kuifanya. Sababu ni mbili: kiwango chake alichonacho kwa siku za karibuni, lakini ubora na ukubwa ambao ameutengeneza kwa siku za hivi karibuni. Yaani leo hii Simba anapokwenda kucheza mchezo wote wa kimataifa, wapinzani wanajipanga zaidi, kwa sababu wanaamini na wanajua wanakwenda kucheza na timu bora, wanakwenda kucheza na timu imara. Kwa hiyo unakwenda kuwa ni mchezo mgumu, hasa kwa upande wa klabu ya Simba ambao wanahitaji kufanya matengenezo makubwa, wanahitaji kufanya maboresho makubwa. Ugumu wa mchezo sehemu ya kwanza unapokuja ni kwenye matokeo ya hizi timu kwenye michezo ya mwanzoni kwenye hatua ya makundi. Simba game ya kwanza amesare nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas Benjamin Mkapa, wakati Jwaneng game ya kwanza ameshinda bao 1-0 ugenini kwa Wydad Casablanca Mohamed wa tano. Maana tayari mchezo unakwenda kuwa ni mgumu. Timu moja ambayo ilikuwa nyumbani, na tunaamini kwenye mpira wa Afrika kwamba mara kadhaa unahitaji sana kupata matokeo ukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Simba akiwa kwenye uwanja wa nyumbani amesare bao 1-1, anakwenda kucheza na Jwaneng Galaxy ambao kwenye mchezo wa kwanza wameshinda. Unapokuwa unapata ushindi kwenye mpira wa miguu unatengeneza ari ya kujiamini, lakini pia unatengeneza ari nzuri ya kuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo, kwa maana ya kwamba consistency. Hiyo tayari ni sehemu ya kwanza ambapo mchezo unakwenda kuwa ni mgumu. Mmoja anaingia kwenye mchezo ana mahitaji makubwa ya matokeo, mwingine anaingia kwenye mchezo tayari ashapata matokeo kwenye mchezo wa kwanza. Lakini sehemu ya pili, mmoja anaingia kwenye mchezo akiwa hana matokeo mazuri kwenye msimu huu. Ukiangalia Simba kwenye mechi almost tatu za mwisho amepoteza mechi moja dhidi ya Young Africans 5-1, amesare mechi mbili, kasare 1-1 na Namungo, amekuja kusare 1-1 na klabu ASEC Mimosas. Kwa maana ya kwamba tayari ni timu ambayo kwa siku za karibuni hawana matokeo mazuri, wanahitaji kuingia kwenye huo mchezo kwenda kupata matokeo mazuri. Ugumu wa kwanza mchezo unaanzia hapo. Ugumu wa pili, Simba waliutengeneza wao wenyewe, hawakujipendea kuutengeneza huu ugumu, lakini umetokana na matokeo ambayo Simba walikuwa wanayafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ukitaja klabu 10 barani Afrika, hauwezi kuacha kutaja klabu ya Simba. Inashika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika kulingana na the ranking za CAF, ambao CAF ni wasimamizi wa soka la Afrika. Maana yake tayari timu pinzani zinapoingia kucheza na Simba zinajipanga zaidi, wanamkamia zaidi kwa ajili ya kwenda kupata matokeo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo binafsi naamini mchezo utakuwa ni mgumu. Sehemu ya pili ambayo mchezo utakuwa ni mgumu naona sana ni kwa klabu ya Simba. Tukitoa ile kwamba watakuwa ugenini pale nchini Botswana dhidi ya Jwaneng, lakini ugumu pia wa mchezo unakuja Simba kuwa na mwalimu mpya kwenye kikosi na benchi jipya la ufundi kwa kiasi kikubwa. Unajua kwenye mpira wa miguu tunaamini kuna fungate. Yaani kwenye ndoa kuna fungate, lakini kwenye mpira wa miguu pia kuna fungate. Na fungate hizi zinakuja vipi? Fungate hii inakuja anapokuja mwalimu mpya kwenye timu, wachezaji huwa wanapambana sana, wanacheza sana ili kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nina kitu. Kwa hiyo maana tayari mwalimu Abdellah Benchika Anaingia kwenye timu akiwa na kazi kubwa, anaingia kwenye nyakati ambazo wachezaji huenda wakapambana wakajitoa sana kwenda kupata matokeo, lakini huenda wachezaji wakapambana kutumia nguvu zaidi kuliko akili, wakaja kuigharimu timu. Maana yake tayari ni sehemu ambayo Simba wanaweza kuwa na faida, wanaweza kuwa na hasara. Hapa tunaweka kwenye mzani wa 50 kwa 50. Unapokuwa na mwalimu mpya kwenye timu, wachezaji wengi wanafanya vizuri sana siku za mwanzoni, wanapambana. Lengo ni kumuonyesha mwalimu kwamba na sisi yaliyomo yamo.
Yamo wapate namba.
Kwa kwenye nyakati ambazo wachezaji wanapambana wapate namba, ndizo nyakati ambazo wachezaji nguvu zinakuwa ni kubwa kuliko akili. Kuna wakati pia wanahama kwenye maelekezo ya mwalimu, kwa sababu mnapoingia kwenye mchezo lazima kuna maelekezo ya mwalimu kwamba fulani utafanya kitu moja, mbili, tatu. Huyu mchezaji ambaye almost miezi 6 hajacheza, amekuja mwalimu Benchika, mwalimu mpya, akamwambia bwana, mimi leo nakuamini, nenda kacheze. Yule mchezaji kuna wakati anajikuta anaenda kutumia nguvu kubwa, anashindwa kutimiza majukumu vizuri, lengo ikiwa ni kwenda kumfurahisha mwalimu. Kwa hiyo bado pia Simba wana kazi kubwa ya kuifanya, though wana nafasi pia kubwa ya kupata matokeo. Ukubwa walionao, matokeo ambayo wanayapata kwa siku za hivi karibuni, wakifanyia kazi kwenye mapungufu yao ya kimsingi walionayo, wana nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri. Ukiangalia hata kwenye hizi mechi ambazo Simba amekuwa akisare, mechi ambazo Simba amekuwa akipoteza, amekuwa akifunga, lakini changamoto yake amekuwa akifungwa, anapata kidogo, anahonga pakubwa. Kwa hiyo wanahitaji kuongeza umakini kwenye maeneo mawili ya kiwanja, kwenye eneo la ushambuliaji na kwenye eneo la ulinzi.
Benchika ingie na mfumo gani ambao utakuwa rafiki wao kupata matokeo?
Mwalimu Abdelhak Benchika, kitu kikubwa ambacho anakihitaji ukiachana na mfumo, mbinu na vitu vinginevyo. Unajua mwalimu anaweza akaenda na mfumo ule ule kwenye michezo yote, lakini akaja kubadilisha aidha namna ambavyo kwenye mindset za wachezaji. Cha kwanza, mwalimu Benchika abadilishe akili za wachezaji wa Simba. Wachezaji wengi wa Simba washakata tamaa. Yaani wengi wanaamini kwamba imesha. Leo hii mchezaji wa Simba kuna nyakati anapoteza mpira hapa, amerelax, yani maskini kijana, hataenda mkuta jana tu kashika kiuno, unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu imefika mahali wamekata kabisa tamaa ya kuamini kwamba na wao ni timu ambayo wanaweza wakapata matokeo.
Kupata matokeo.
Mwalimu anahitaji kwenda kuanza kubadilisha akili za wachezaji, waamini kwamba bado wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, waamini kwamba bado wao ni timu kubwa, waamini kwamba wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri ndani ya kiwanja. Sehemu ya pili ni kwenda kuapply balance kwenye maeneo yote matatu ya kiwanja. Aweke balance kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji. Simba wanafunga sana mabao. Hii ni mojawapo kati ya faida kubwa ambayo Simba wako nayo, wanafunga sana. Lakini mojawapo kati ya hasara kubwa walionayo, wanafungwa sana. Kwenye soka kuna kauli imeshawahi kutolewa na mmoja wa manguli wa soka, bila shaka ni Alex Ferguson kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Aliwahi kuzungumza kitu kimoja: safu bora ya ushambuliaji itakupatia matokeo, lakini safu bora ya ulinzi itakupatia makombe. Ukishakuwa na safu bora ya ushambuliaji utafunga sana, lakini huku nyuma kama kuna vuja utafungwa sana, mwisho wa siku utashindwa kupata matokeo mazuri.
Utafungwa sana.
Kwa hiyo Mwalimu Benchika anahitaji kutengeneza uwiano mkubwa. Uwiano sehemu ya kwanza ambayo Mwalimu Benchika anahitaji kutengeneza ni safu ya kiungo. Unapozungumza klabu ya Simba, ukiachana na madhaifu ya kwenye safu ya ulinzi, madhaifu makubwa yapo kwenye safu ya kiungo. Simba hawana kiungo mkabaji asilia. Huo ni ukweli ambao uko wazi. Fabrice Luamba Ngoma typical nambari 10, nambari 8. Ukimchezesha nambari 6, yeye kukaba si mzuri sana. Mzamiru Yassin pia the same, si mzuri sana kwenye kukaba. Sadio Kanouté si mzuri sana kwenye kukaba. Lakini wakati tunawazungumza hawa wachezaji si wazuri kwenye kukaba, kuna nyakati wamewahi kukaba, kwa maana ya kwamba simple tu Mwalimu Benchika anawahitaji hawa wachezaji, alafu anahitaji kwenda kuwapa majukumu ya kimsingi kwamba Sadio Kanouté leo kacheze kwenye eneo hili, jukumu lako liwe ni hili tu, usifanye majukumu mengine, lengo ikiwa ni kuulinda ukuta wa klabu ya Simba. Ombi kubwa ambalo Simba wamekuwa wakilipata kwa siku za hivi karibuni, wanaacha mwanya mkubwa sana kwenye eneo la kiungo. Kwenye nyakati ambazo timu inakuwa iko na mpira, utamkuta Fabrice Luamba Ngoma yuko mbele, utamkuta Sadio Kanouté yuko mbele, Mzamiru Yassin aidha atakuwa katikati ama anabaki nyuma kidogo kuilinda hii back four. Wanaacha gap kubwa. Unapoacha gap kubwa, maana yake tayari unawapa urahisi timu pinzani kutengeneza mianya. Kwa hiyo mwalimu anahitaji sana kuanza na hilo eneo. Wachezaji wa safu ya ulinzi pia anahitaji kuzungumza nao. Ikiwa anashindwa kuzungumza nao kwa maneno, azungumze nao kwa vitendo. Mimi naamini pale Simba kuna wachezaji ambao kiubora hawamzidi Inonga, hawamzidi Che Malone, lakini kimajukumu wanawazidi hawa wachezaji. Kuna bwana mdogo Hussein Bakari Kazi, nyota wa zamani wa Geita Gold, yuko Kennedy Juma. Angalia Kennedy Juma game ya mwisho na ASEC Mimosas. Super, super, yani unamwona mchezaji namna ambavyo anacheza, anakwenda kutoa kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Mwalimu kuna wakati anahitaji chenga, timu kuna wakati haihitaji chenga, timu kuna wakati haihitaji kelele za mashabiki.
Timu inamhitaji mchezaji ambaye anakwenda kutimiza majukumu. Kikubwa ni kwenda kuwapa majukumu ya kimsingi wachezaji, alafu wachezaji wakayatumia majukumu. Wakifanya hivyo, naamini watakuwa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Simba anaenda kucheza ugenini akiwa na idadi ndogo ya mashabiki. Unadhani hii itawasili katika mchezo huo?
Na binafsi sijawahi kuamini kwamba mashabiki kuwa ugenini ama kuwa nyumbani wana nafasi kubwa ya wewe kupata matokeo. Mimi ninachokiamini, unafanya nini ndani ya kiwanja? Simba wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri wakiwa ugenini kuliko hata wakiwa nyumbani. Unajua kuna wakati mkiwa kwa ugenini kwenye zile nyakati ambazo mnazomewa sana, watu wanazomewa, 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 mna nafasi kubwa ya kufanya vizuri, mna nafasi kubwa ya kupata matokeo. Binafsi mimi naamini Simba kuwa ugenini ana nafasi kubwa ya kupata matokeo. Yaani mashabiki wawepo wasiwepo, shabiki acheze mpira. Shabiki leo atashangilia, baada ya kushangilia kiko wapi? Haujatengeneza nafasi, umeshangilia, maana yake tayari utafungwa. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya, kutokuwa na mashabiki hakuwezi kuwapa unyonge. Kikubwa ni kwenda kucheza kulingana na mahitaji ya mchezo. Na Simba anakwenda kwenye Botswana. Botswana eneo ambalo ukizungumza soka la Afrika hawajafika, hawana hatua kubwa. Yaani wakati huo Simba ukumbuke kacheza Mohamed wa tano kwenye viwanja ambavyo vina mashabiki wenye hamsha kubwa.
Wengi kweli kweli.
Kacheza pale Cairo Stadium Misri, si ndio? Uwanja umefurika. Pale Mohamed wa tano unapozungumza, kacheza na Magiants Raja Casablanca Wydad, timu ambazo zina vikundi bora vya mashabiki barani Afrika. Afrika Kusini, Soweto, timu zote mbili ambazo zinashiriki Soweto Derby kacheza nazo. Kacheza na Orlando ambayo ni mzizi mkubwa wa pale Soweto kuwa na mashabiki wengi. Kacheza na Kaizer Chiefs, timu ambayo ina mashabiki wengi na bado alipata matokeo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kuwakosa mashabiki hakupaswi kuwapa unyonge, wana nafasi kubwa kwenda kupata matokeo. Kikubwa yani, si turudi pale pale, ingia kwenye mchezo, tengeneza nafasi, zitumie vizuri, pata matokeo. Hautakuja kumlaumu mtu, hautamlaumu refa, hautamlaumu kiongozi, hautamlaumu shabiki.
Kefasik, tukiacha hapa kwetu Tanzania, wacha tuende kwenye mipaka ya huko kwa wenzetu wenye boli lao. Twende kwenye UEFA Champions League, tutaenda kuangalia kila group, tukianza na group moja mpaka lingine. Tuone hizi timu ambazo zimeingia sasa hivi. Kuna timu ambazo zilikuwa muda mrefu kweli hazijaingia katika hii hatua ya hii michuano ya UEFA Champions League, hawakupata hiyo nafasi. Twende tukaziangalie hizi timu ambazo sasa hivi zinafanya vizuri na zile ambazo tayari zimekwisha fuzu.
Kwenye hili kundi pasi kuweka makando kando, pasi kuweka unafiki. Ukimtoa Bayern ambaye tayari alikuwa ni timu ambayo anapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Binafsi naamini Galatasaray ana nafasi kubwa ya kufuzu kwenye kwenda kwenye hatua inayofuata. Unajua Galatasaray haimbwi sana, lakini na wachezaji wenye ubora mkubwa na wamekuwa wakifanya vizuri. Wana mtu kama Wilfried Zaha, nyota wa zamani wa Crystal Palace, lakini pia nyota wa zamani wa Manchester United. Kacheza pale Man U almost kama si msimu mmoja miwili akaondoka, akarudi Crystal Palace. Wana mtu kama Hakimi Ziyech, nyota wa zamani wa Ajax Amsterdam, lakini pia nyota wa Chelsea. Moja kati ya wachezaji ambao wanakupa matokeo kwenye muda wowote ule. Kwenye hili kundi kwa timu zilizosalia, kwa maana ya kwamba Copenhagen, Galatasaray, lakini pia Manchester United.
Galatasaray pamoja na Manchester United
Binafsi naamini Galatasaray ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kuwazidi hawa wengine, kwa sababu ukiangalia game ya mwisho Galatasaray inakwenda kucheza na Copenhagen, timu ambazo kama zinakaribiana kiubora. Namna ambavyo Galatasaray wamekuwa wakicheza, wakifanya vizuri, wanakwenda kupata matokeo. Manchester United ana kazi kubwa ya kufanya. Unajua anakwenda kucheza na Bayern Munich ambaye pia amekuwa ni timu ambayo anafanya vizuri sana. Though Bayern pia kwa siku za karibuni imekuwa ni kama uyoga, leo mboga, kesho sumu. Yaani nyakati ambazo unategemea timu itafanya vizuri, wamekuwa hawafanyi vizuri, lakini bado Man U ana kazi kubwa sana ya kuifanya. Nikiweka kwenye mizania hizi timu tatu zilizosalia, Galatasaray mimi nampa asilimia 60 mpaka 70 za kufuzu kwenda kwenye 16 bora. Manchester United nampa nafasi ambayo sio kubwa sana kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo anayapata kwa siku za hivi karibuni, lakini mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye.
na timu wanaenda kucheza.
Though huu ni mpira wa miguu. Manchester United aliwahi kumtoa PSG, ilikuwa ni almost 2019 kama si 20. Rashford anafunga mabao, anafunga vizuri. PSG ikiwa pale nyumbani kwake kwenye uwanja Parc des Princes, anafungwa pale nyumbani kwake. Kwa hiyo pia Man U licha ya kwamba amekonda na vitu vinginevyo, tembo akikonda hawezi kuwa kama swala. Maana ya kwamba licha ya kwamba Man U hapewi nafasi kubwa, ila anaweza akafanya maajabu. Man U ana uwezo mkubwa kushinda mbele ya Bayern Munich kama tu watacheza kulingana na mahitaji ya mchezo, lakini pia watacheza kwa ajili ya kwenda kupata matokeo.
Haya, twende B. Tunahamishia sehemu gani sijui mwenyewe. Group B, Arsenal. Arsenal tayari anapata PSV, Lens na Sevilla.
Wana ngapi ngapi wa chini? Lens na PSV.
Lens na PSV ana 8, Lens ana 5, alafu Sevilla ana 2.
Basi sawa.
Unganisha moja kwa moja, sema group B, twende tu moja kwa moja. Tayari
Tukihamia kwenye kundi B, kundi la Arsenal. Arsenal washafuzu. Na sio tu kufuzu kwa ushindi mkubwa sana. Unajua ukitazama the rest of teams, Sevilla baba jeni bye bye. Shughuli ya Sevilla imeishia hapo kwa sababu ana alama 2 na amesaliwa na mchezo mmoja.
imekwisha. Kweli. Moja.
Kwa hiyo hata kama atashinda kwenye mchezo unaofuatia atakuwa na alama 5, kitu ambacho maana yake tayari hana nafasi kubwa.
Akishinda
Timu hizi mbili, timu ya PSV lakini pia timu ya Lens, ni timu ambazo zipo kwenye nafasi ya timu moja wapo inaweza kufuzu kwenda kwenye hatua ambayo inafuata.
PSV
Binafsi naona PSV kutoka pale nchini Uholanzi wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kuliko hata Lens. Hii inatokana na nini? Ukitazama kwenye uwiano wa points wa alama pia PSV ana alama 8 wakati Lens yuko chini kidogo ya alama kwa PSV ana alama 5.
PSV ana alama 8, alama 5.
Kwa maana hiyo kama Lens atashinda atakuwa na alama 8. Hii itategemeana na matokeo ambayo PSV atayapata. Kwa hiyo PSV binafsi nampa nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi kwenye hili kundi kumfuatia Arsenal kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Bado Lens hawana ubora mkubwa, lakini hawana wale wachezaji ambao wanaweza kwenda kupindua matokeo ama kuamua matokeo wakati wowote. Bado ni timu ambayo wanajitafuta na hata kuja kwenye hii michuano ya UEFA. Simsi hii kama si mara ya kwanza basi ni mara ya pili. Kwa hiyo bado siwapi nafasi kubwa ya Lens kufanya vizuri. Naamini PSV kutoka pale nchini Uholanzi wana nafasi kubwa ya kumfuata Arsenal kwenda kwenye hatua ya 16 bora.
Arsenal atachukua ubingwa. Nakuuliza huko kwa sababu unaona
Inawezekana kwenye mpira wa miguu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Na kurejesha nyuma mwaka 2003, msimu 2002 2003, bingwa alikuwa ni Monaco. Amini, bingwa alikuwa ni FC Porto. FC Porto alicheza fainali dhidi ya Monaco. 2003 tunapozungumza soka la duniani, moja kati ya timu bora ilikuwa ni Arsenal, Barcelona kwa kwenye ubora mkubwa, Madrid wako kwenye piki kubwa, Juve, AC Milan, AC Milan ile ya moto. Yaani unajua AC Milan ile AC Milan kweli, achana ile AC Milan ya sasa hivi ambayo ina mchanganyiko wa ulozi na uganga uganga, tia maji tia maji.
tia maji tia maji.
Lakini bado Porto akaja kuchukua ubingwa. Kuna wakati kwenye mpira wa miguu ni mojawapo kati ya michezo ambayo ina matokeo katili na michezo ya kusikitisha. Arsenal anaweza akafanya hivyo, lakini tukirejea kwenye upana wa kikosi, ubora wa kikosi, ubora wa pinzani, hapana, siamini kama Arsenal ana nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa wa UEFA, though inawezekana. Pia lazima tukubali kwamba huu ni mpira wa miguu. Kuna nyakati timu ambayo hauitegemei inaweza ikafanya vizuri zaidi kuliko timu ambayo unaitegemea. Mfano tu msimu jana fainali Man City na Inter Milan. Nani alitegemea Inter Milan anakwenda fainali ya UEFA? Timu ikafika fainali.
Hayupo.
Fainali mechi Man City anapata ushindi kwa tabu, yani kwa mbinde.
Kinyonge sana.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye mpira wa miguu, inawezekana. Tukizungumza kwenye maana kubwa ya mpira wa miguu, lakini kwa binafsi hapana, siamini kama Arsenal ana nafasi ya kutoa UEFA.
Ila lolote linaweza likatokea.
Inawezekana, lakini binafsi siamini kama Arsenal ana nafasi ya kutoa UEFA. By the way, pia unajua lazima tukubali UEFA sio kwa ajili ya kila mtu. Yani pia lazima tuzungumze ukweli. UEFA is not for everybody.
Kwani ya Madrid.
Si ya Madrid, lakini kuna timu ambazo hata ikiwa ndani ya kiwanja wanavyocheza unaona kabisa hawa kuna kitu wako nacho. Hawa Arsenal tusiwape nafasi mapema, tuwape muda kwanza, tuwasubiri misimu mitatu minne mbele. Hapo wakija wakichukua UEFA baada ya misimu minne mbele itakuwa ni wakati sahihi.
Wajitafute kwanza.
Kwenye maisha Edita, we have to accept it. Lazima tuzungumze, kuna mchakato. Kwa hiyo bado Arsenal wapo kwenye mchakato wa kujitafuta, hawajafika kwenye ule ubora ambao watu wengi walikuwa wakiutegemea. Kwa hiyo bado siamini na siwapi nafasi ya wao kufanya vizuri.
Haya, tunaenda nyingine C. Tutamaliza C ndo kuna Madrid, Napoli, Braga pamoja na Union Berlin. Madrid tayari alama 15, Napoli 7, Braga wana 4, afu Union Berlin 2. Yaani hawa ndo kabisa. Kwa hiyo issue ipo kwenye Napoli na Braga wenzetu.
Yeah. Kundi C, kundi la Real Madrid ambao wao tayari wao wakishasikia kale kawimbo ka UEFA kwao, yani kishapigwa basi ni wao wanafanya vizuri.
Kwao ndo nyumbani sasa.
Napoli kwa siku za karibuni hawana matokeo mazuri, na sio tu kwenye UEFA, hata kwenye ligi ya nyumbani. Bingwa mtetezi sasa anashika nafasi ya 4. Hana mabadiliko makubwa ya wachezaji, lakini bado imekuwa ni timu ambayo hawapati matokeo mazuri. Wana alama 8, the rest Sporting Braga wao wako chini yao. Ukitazama binafsi nazipa hizi timu zote mbili nafasi ya kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Kwenye 100% binafsi naweka ni 50 kwa 50. Braga mpaka afike alipofika amekuwa akipata matokeo. Changamoto kubwa ambayo Napoli wako nayo, Iko maeneo mawili. Yaani kama hapa Bongo changamoto ya Simba ndio changamoto ya Napoli. Iko hivi. Napoli kwenye safu ya ushambuliaji kwa siku za hivi karibuni, yule mshambuliaji kinara Victor Osimhen hayupo kwenye ubora wake, kwa sababu kwanza ukumbuke ametumika sana msimu uliotamatika, ule ubora wake umeshuka. Lakini sehemu ya pili hapa katikati aliingia kwenye mgogoro na timu yake, kama nakumbuka, kuna msimu alikuwa kuna clip ilisambaa kwamba alikuwa anazomewa na mashabiki wa timu hiyo wakiwa wanamletea kashfa ya ubaguzi wa rangi. Maanake tayari hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa safu ya ushambuliaji ya Napoli wamekuwa hawafungi sana mabao. Yaani kuna nyakati Napoli akipata bao, yaani unajua zile watu alhamdulillah, basi shukuru Mungu. Wakati safu ya ulinzi pia wamekuwa wakiruhusu sana mabao. Sporting Braga hawafungi sana, lakini wakija wanakufunga, si ndio? Wanapata matokeo. Napoli hafungi sana, kwa maana hiyo Napoli anaweza akakosa matokeo kwenye mchezo wa mwisho, halafu Braga akaja akapata matokeo kwenye mchezo wa mwisho. Napoli wana safu ya ulinzi ambayo inaruhusu sana mabao, huo ni ukweli. Kama pale katikati Zambo Anguissa hatakuwa kwenye ubora wake kwenye safu ya kiungo, kama Kvicha Kvaratskhelia hayupo kwenye ubora wake, timu inapoteana mazima. Hawana uwiano mzuri kati ya safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi. Kwa hiyo hapa kwa hizi timu binafsi kati ya Sporting Braga na Sporting Napoli na timu zote mbili binafsi naweka ni 50 kwa 50. Naona wana nafasi ya kwenda kwenye hatua ya 16 bora ya michuano ya UEFA Champions League. Kwenye kundi F awali ilikuwa ni kundi la kifo, lakini hivi sasa kundi la kifo wamekufa wao wenyewe. Maana yangu ni kwamba kwenye hili kundi kuna Borussia Dortmund kutoka pale nchini Ujerumani, kuna Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa, Newcastle United kutoka nchini Uingereza, lakini pia kuna vijana wa AC Milan kutoka pale nchini Italia. Ukitazama ni kundi ambalo timu zote kwa siku za karibuni wamekuwa kwenye viwango fanana, viwango ambavyo maji kupwa maji kujaa, kama uyoga tu vile vile, leo mboga kesho sumu. Ni timu ambazo zimekuwa zinashuka panda nyingi, lakini ukija kwenye minajili ya kundi ukiangalia Borussia Dortmund anashika nafasi ya kwanza alama 13. Wanaomfuatia hapa chini timu zote mbili ni kama zinapambana kwa ajili ya kusaka walau nafasi ya kwenda kwenye 16 bora. Inawezekana ikawa ni mojawapo kati ya misimu mibovu kwa klabu ya PSG kwa siku za hivi karibuni. PSG ni finalisti wa UEFA 2020, anapoteza bao 1-0 dhidi ya Bayern Munich. Bao linafungwa na Kingsley Coman bila shaka mwaka 2020. PSG ambao walikuwa kwenye ubora mkubwa, misimu inayofuatia nusu finali, robo finali. Msimu huu hata kuvuka hatua ya makundi imekuwa ni changamoto. Simply kitu ambacho PSG wanapitia ni kitu ambacho timu nyingi kwenye mpira wa miguu wanapitia. Utaenda juu kwenye mpira wa miguu, kuna nyakati utashuka chini. PSG kwa hivi sasa wameanza kushuka chini, alafu wanaposhuka chini wanashindwa kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya vizuri wakiwa hapa chini, wanaanza kumtafuta mchawi kwamba bwana Mbappe anatuhujumu, anafanya kitu gani gani, lakini haitaki kuwa hivyo.
Mbappe ndio tatizo.
Borussia Dortmund tayari amefuzu. Ukitazama AC Milan wamekuwa ni timu ambayo wana matokeo ya kushuka na kupanda, na mwalimu wa AC Milan Filippo Inzaghi amekuwa kuna nyakati anafanya vizuri, kuna nyakati timu yake imekuwa haifanyi vizuri. Ukienda kwa upande wa klabu ya Newcastle United ni watu ambao hawaimbwi, lakini kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wanapata matokeo mazuri sana. Mwalimu Eddie Howe ameitengeneza timu vizuri, ukianzia kwenye eneo la goalkeeping wamekuwa wana magolikipa ambao wanafanya vizuri. Nick Pope anafanya vizuri. Ukija kwenye eneo la kiungo kuna huyu jamaa jezi namba 39 ana bridge kichwani, Bruno Guimaraes amekuwa na ubora mkubwa. Safu ya ushambuliaji Alexander Isak super, yani moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wana wakati mzuri. Binafsi yangu mimi naona Newcastle ana nafasi kubwa ya kufuzu kwenda kuungana na Borussia Dortmund, kuwazidi hao wengine, kumzidi AC Milan, lakini pia kumzidi PSG kulingana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, lakini pia ukiangalia ubora wa siku za hivi karibuni. Newcastle kwenye ligi yake ya nyumbani haimbwi sana, lakini mojawapo kati ya timu ambazo zinafanya vizuri. Anashika nafasi ya saba kwenye msimamo wa ligi kuu soka nchini Uingereza akiwa anafanya vizuri kweli kweli. Juu yake kwa Man U, Tottenham na timu zinginezo. Kwa hiyo ukiangalia binafsi naona Newcastle ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, kumzidi PSG, kumzidi AC Milan. Kitu ambacho kinaweza kumhukumu Newcastle ni kitu kidogo tu, uvulana wake alionao. Kwa Jose Mourinho aliyekunukuliwa kauli moja akisema kwamba usimtume mvulana kwenye kazi za kiume. Kwenye hizi kazi za kiume PSG kazoea, AC Milan kazoea, Newcastle bado ni kama mvulana ambaye anaenda, lakini pia anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, yani haya ni maoni binafsi, naamini kwamba Newcastle ana nafasi kubwa ya kwenda hatua ya 16 bora kuungana na Borussia Dortmund, kuwazidi AC Milan, lakini pia kuwazidi PSG.
Basi nikushukuru sana Kifasizi.
Nashukuru, asante sana.
Naam, nikushukuru mtazamaji wa News Update Media kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naamini utakuwa umejifunza mengi, naamini utakuwa umepata vitu vingi sana kutoka kwa mchambuzi wetu Kefa Siki Acrobat. Kulikuwa nami Sports Lady Editor saa 8 katika kuhakikisha na kujulisha yote yale ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Endelea kusubscribe, kulike, usisahau kucomment na kushare kwa marafiki zako. Hii ni News Update Media.